Chama cha United Progressive Alliance UPA kimepiga kambi ukanda wa Pwani katika jitihada za kuvumisha azma ya aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kutoa kiti cha urais mnamo mwaka 2027. UPA ikiongozwa na mwenyekiti wake wa kitaifa Nyambega Gisesa leo Ijumaa imekutana na wakazi wa Tana River kusikiliza rai zao kwa Daktari Matiang'i.
Sisi kama timu Matiang'i amekuja juzi, tumekuwa kule Kisii, tumeenda kule Nyeri, tumeenda kule Narok, na katika hii wiki yote tuko katika all the counties za coast. Leo tuko, jana tumekuwa kule Kilifi, leo tumekuwa hapa Tana River, tukitoka hapa tunaelekea kule Lamu, tukitoka Lamu tutaenda Mombasa, tuende Kwale, alafu pia tumalizie kule Taita Taveta, kuambia wananchi wa Kenya that the change we need is Dr. Fred Matiang'i. Kikumbuka kwa miaka ambayo imepita kulikuwa na shida ya mashamba kule Lamu, kule kwa ranges kule Lamu County, kule Mpeketoni na zile pande zingine Mkongai na pande zingine za huko, na pia hapa katika ili eneo la county ya Tana River kumekuwa na shida sana. Ukipita hii Tana River unaangalia pande ya Garissa County na zingine. Si jambo ngumu sana kwa national government kuita viongozi, kuita wazee wa hizi community za hapa wakae chini waseme kama hii shamba ilikuwa inafikia hapa na hapa na hapa na hapa. Juu tumeona juzi pia kuna kesi ambayo iko huko chini juu hii mambo ya boundary dispute. So mi nataka niambie serikali, niambie internal security minister ndugu Murkomen, niambie pia serikali ya President William Ruto, wacha ite the communities wako na wazee, kama ni wa Pokomo, kama ni wa Ridhei, hao watu wote waite wakae chini ili waweze kuafikiana hizi vitu, kwa sababu taking the step kusema mali ni restricted without considering the needs, the wishes and the aspirations of the people, that's totally, totally wrong.
Ukiwa kiongozi lazima ufanyie wananchi wote kazi. Hatutaki ubaguzi. Wakati alikuwa upande wa education, Matiang'i aliongoza vizuri kabisa. Wakati alikuwa internal security, Matiang'i alikuwa anaongoza vizuri, si kama wakati huu unasikia watoto wametekwa nyara nini na nini, there is no any reaction, kwa sababu tunataka change Kenya. Nikisema Matiang'i, Matiang'i, safisha Kenya.
Ni ziara iliyofanikiwa kwa mapokezi, huku wakazi wakisifia Matiang'i kwa kile wamesema amekuwa na rekodi nzuri za awali katika utendakazi wake.
Tunampokea Matiang'i na mikono miwili. Tana River tuko na changamoto na changamoto, sisi we really appreciate him. Wakati alikuwa governor, alikuwa waziri wa elimu, tumeona watoto wetu wamepita mtihani kwa mara ya kwanza tangu Kenya imepata uhuru. Sisi na Lamu tulikuwa watu wa mwisho. Matiang'i alipokuwa waziri wa elimu, watoto wetu wameanza kwenda university, watoto wetu wameanza kupata grade mzuri. Kule dhulma ilikuwa tunafanyiwa katika elimu, Matiang'i alikuja akasafisha watoto wetu, sasa wanaenda university kama watoto wengine. Wakati alikuwa waziri wa usalama, Matiang'i aliboresha usalama ya kaunti ya Tana River. Sisi ile kitu tunaomba Matiang'i akiingia, na najua atafanya, Matiang'i aachilie pesa ikuje kwa devolution, ili sisi nayo tu feel ya kwamba tuko kama wale wa Kenya wengine.
Tana River tumesema Matiang'i safisha Kenya.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.